Of course, kupitia E-Talk ya Rick Media nilikupa taarifa ya kwamba Mbosso anamalizana na WCB, yani anaondoka kuwa msanii wa WCB na anaenda kujitegemea, na niliripoti hiyo ikiwa kama tetesi tu, watu wakasema oh, kwenye comment box hapo ni uongo na nini na nini. Sasa moja kati ya watu wa karibu sana na Diamond Platnumz na familia ya WCB kwa ujumla, Baba Levo, amethibitisha hilo pia kwamba Mbosso ameondoka WCB na Diamond Platnumz amemruhusu kuondoka kiroho safi bila kumlipisha chochote. Na mimi kwenye tetesi zangu nilikwambia kwamba sababu kuu ambayo imempelekea Mbosso kuondoka WCB, kuna maelewano, kutokuwa na maelewano kati ya Mbosso na moja kati ya wasanii wa WCB, in which kwa upande wa Diamond Platnumz akaona kwamba acha mruhusu tu Mbosso kwenda ili mambo yasije kuwa magumu zaidi, kwa sababu mwisho wa siku hawezi kuachana na huyo mtu ambaye hapatani na Mbosso, lakini pia bado anataka kuwa na amani na Mbosso. Hivyo kwa upande wake, kwa mchango wa Mbosso ambao ameufanya ndani ya lebo ya WCB, Diamond Platnumz akawa amembless kwamba Mbosso, nenda kaendelee na maisha yako, hata shilingi 100 mimi sitoichukua kutoka kwako. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo ameposti posti hii hapa kwa kuandika kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB 2025. Kwenye caption chini akaandika, nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond Platnumz amsamehe mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WCB. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu 2025. So utakuwa unaamini sasa kile kitu ambacho nakwambia. Taarifa nyingine ambayo nilikupa kupitia tetesi za Rick Media ni kwamba Zuchu anatolewa barua ya posa Ijumaa hii hapa. Yes, ikiwa ni kabla ya kuingia mfungo wa Ramadhani, na tutajua ikifika Ijumaa ni kweli au si kweli, lakini kwa kile ambacho amekiandika Baba Levo na kile ambacho tumekisema sisi kwenye post iliyopita, ni wazi kwamba ni kweli Mbosso anaondoka WCB au tayari ameshaondoka WCB. Kwa taarifa ya paparazi wetu alituambia kwamba siku ya jana, Jumanne ya jana ya tarehe 28, wanasheria wa Mbosso walienda kukutana na Diamond Platnumz na wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mustakabali wa Mbosso ndani ya lebo hiyo, na mpaka Baba Levo kuandika hivi inamaanisha kwamba Mbosso is over kuwepo WCB. Naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Endelea kupa update kila siku. Subscribe sasa YouTube channel ya Rick Media kutazama habari mpya kila siku, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari.